Imehitimishwa jana. Bwana, jana kama ingekuwa sheria inasema ukipata shoot on target umepata ushindi, hata vile vile Argentina
Ehe.
Wasingeambulia.
asingeshinda.
Yaani hata kama tungewaruhusu basi bana, kwa sababu
Kwamba au tungesema ukipata shoot off target ndani ya dakika 90 au dakika 120 tunahesabu ni goli, Argentina pia angetoka.
off target tunahesabu ni goli, wasinge. Yaani kiufupi Argentina wasingepata chochote kwa sababu dakika 120 alafu weka za nyongeza
Kusema kweli kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana,
ndio watu wanakuja kupata off target moja.
jana ndio wakati natazama mechi jana ndio nikawa nagundua kwa nini Ureno, Ufaransa, Uingereza kwa nini zimetoka.
Friends.
Nikawa nagundua kwa nini zimetoka kwamba kuna level ilikuwa imeishia, yani ile level ya Spain ile umzuie sijui unafanya nini.
Ehe.
Lazima utumie maarifa makubwa sana.
Ni kuna level za kimbinu, yani kwa mtu ambaye hajui mpira anaweza kaona Ufaransa kafungwaje sijui nini, lakini kwa mtu ambaye anauona mpira unavyochezwa moja moja, draft ile la Spain ile unavokaba unavyokwenda,
Inakuwaje draft ile inavyochorwa.
Mechi ya jana kusema kweli ilibeba ule uhalisia wa takwimu za karibuni za FIFA kuhusu ubora kwamba Spain ni nafasi ya kwanza, Argentina ni nafasi ya pili.
FIFA kiwango cha Spain.
Lakini inapokuja kwenye maamuzi ya matokeo ni kama hivi ulivyosema, kwa namba zote, aina zote, off target, on target, pasi zinazopigwa za ufanisi nyama.
Pasi zinazopigwa watu wana 800 nao kwa 900, wewe una pasi 200.
Kusema kweli, Hispania walionyesha kitu cha tofauti sana katika mechi ile. Walicheza kimbinu na nilichogundua ni kwamba ile vile walivyosema kwamba mwalimu wa Argentina ni mwanafunzi wa Fuentes, kusema kweli mstari ulichoreka kwenye uwanja kusema wa wanafunzi na ualimu wao.
Wa nani wa Kwa hiyo jana amefichwa mwanafunzi jana, alafu pia amefichwa goti wa watu wengi. Unajua zile, unajua yule akisogea kwa pembeni, akishaka kwa pembeni hahitaji mipira
Hahitaji mipira mingi.
Au zile kuna muda akiangalia juu shughuli inaanza.
mingi. Akiangalia juu muda. Haya, tuulizane ndugu zangu, jana hajaangalia juu. Alafu tuulizane tena, goti wenu alikuwepo?
Namzungumzia Messi.
Goti alipotea
1-1 dakika 120, Hispania bingwa wa kombe la dunia bana.
kabisa.
Amestahili.
Maanake Hispania ndio alikuwa anatufanya tukeshe mwezi huu wote.
Ndio.
Tulikuwa tunamsubiria yeye bana
Hey, bana.
Bwana we.
awe bingwa.
Mimi niliamini ile game ujue ilikuwa inaisha dakika 90 kwa namna ambavyo Spain walitawala kila kitu. Niliamini hivyo.
Kabisa.
Na unakumbuka siku wakati nazungumza hapa kwamba kama Spain atakutana na Argentina atakuwa bingwa. Ndicho nilichokuwa nakiamini kabisa jana na ndicho ambacho tumekishuhudia.
Sahi kabisa, ni sahihi. Ni sahihi
Lakini sikuamini kama Argentina wangeweza kujishikilia kwa dakika zote hizo ambazo wamejishikilia.
ulizungumza. Okay.
Lakini pamoja na yote mjomba, nimekuja kuona kumbe Argentina pamoja na mpira na nini, wakikamatika wanakamatika haswa. Alafu wana soka la kihuni sana.
Wanakamatika. Aise, kusema kweli hapana, nidhamu yao jana.
Yani ni moja ya taifa ambalo kwenye soka, yani ukimwacha we mtoe Messi pale, tuongee ukweli. Yani mtoe Messi labda na golikipa, lakini wachezaji wengi wa Argentina wana nidhamu butu.
Yeah, kusema kweli. Ni kweli.
Yani wacheze wao foul, wachezewe wao, nidhamu yao haiko sawa kabisa.
Ni tatizo, ni tatizo. Lakini Exaud na John, kitu kingine ambacho mimi nilipenda na hasa hasa kwa kuzingatia kwamba tunaelekea katika michuano ya AFCON 2027 tukiandaa kwa kushirikiana na Kenya na Uganda, ni sura nyingi kuwa changa.
Ndio.
Ukiangalia wachezaji wengi wa timu zote mbili miaka chini ni 20, kati ya 20 na 30 nafikiri.
Na 25 hapo.
20, 25 humo, 23, 24, 25.
22, 23, 24. Hasa Spain.
Yani kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza sasa inapokuja kwenye uwekezaji katika vipaji halisi vya mpira na vinavyoweza kudumu muda mrefu badala ya kuendelea kurudia watu wale wale waliokwisha kufikia katika miaka fulani kusema kweli.
Hivi mjomba, jana wewe ulikuwa unashabikia timu gani?
Jana mimi nilikuwa Spain.
Wewe ulisema Argentina.
Kusema ukweli.
Mpaka atoke.
Jana nilikuwa Spain. Jana nilikuwa Spain kiuhalisia kabisa.
Ulihama. Aya, yani pamoja na kutolewa Ureno.
Na ni timu yangu toka zamani, sema tu nilikuwa sisemi hapa.
Mimi tangu wiki iliyopita nilizungumza hapa kwamba kama Argentina na Spain wataingia kwenye Fainali Spain anachukua hili kombe.
Unajua hapa nilikuwa sihitaji Spain kwa sababu
Na nashukuru, na jana nimefurahi kusema kweli kabisa.
Ngoja kwanza tuanze na mjomba.
toka michuano inaanza mimi kwa Spain nasema tu nilikuwa sihitaji hapa, nilikuwa naona kama hamtanielewa hivi.
Toka michuano.
Toka imeanza mimi ni Spain. Spain ilialia kabisa. Nilikuwa sisemi tu. Hivi kwa mfano jana nilikuwa naangalia mechi huku na tafakari vitu.
I say.
Kwa mfano tukipewa nafasi na serikali au na taifa kama field kwamba hebu
Okay.
Kajifunze.
niandikie ripoti ambayo utakuja kuiwasilisha kwa Watanzania kuwaeleza kwa nini 2030 au na kuendelea au kwa miaka 20 mbele twende kombe la dunia, kwa kuangalia jana mambo uliyojifunza kwamba haya wenzetu wameyafanya mpaka wamefika hapa.
Kwa Tanzania sasa.
Achana mechi ya jana, tumeona kina Cape Verde, tumeona timu ndogo ambazo zinafanya vizuri.
Ni kuanzia mwanzo kwa Tanzania sasa.
Tunaweza kufanya nini kwa Tanzania? Ukituangalia tulivyo mpaka sasa kwenye soka letu, tuache nini?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi nafikiri tutoke kwenye kuzungumza sana, twende kwenye kutenda, na utendaji wenyewe uambatane na uwekezaji wa fedha, lakini pia kutoa tunatoa kipaumbele kwa kundi gani?
Ndio. Vijana.
Ukiangalia kama nilivyosema hapa dakika chache zilizopita, vijana ndio wanaonekana kuwa nazo. Ukiangalia kwa Spain waliokuwemo mle wana umri mkubwa mkubwa, ni wachache sana.
Ni wakina wachache wakina Rodri hao.
Kina Rodri kwa mfano. Ukienda hata kwa upande wa Argentina ni hao kina Lionel Messi, akina
Messi. Otamendi ndio mkongwe Man City pale.
Otamendi aliyekuwepo katika mashindano hata 2022 chapter ile ya 2022 Qatar. Idadi iliyobakia ni ya vijana wadogo.
Kwa hiyo kiufupi bwana mjomba, moja kujiandaa.
Kuwekeza,
Sio nalo vizuri.
maandalizi ni muhimu sana.
Ujerumani mpaka wanakuja wanabeba kombe, hawakukurupuka, walijiandaa, walikubali kwamba sasa hivi sisi tunatengeneza cha kwetu. Umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Kwa mfano Tanzania sisi tunasema bwana kuna 30 labda au kuna huko mbele kecha 30. Sisi tuna target ile inayofuata. Tunaanza kujitengeneza. Unajitengeneza wapi? Sio kwa Yanga na Simba mjomba.
Hapana.
Sio kwa Yanga na Simba. Yaani tengeneza kweli kweli. Kwa mfano ukiangalia sawa, wenzetu wana wachezaji wengi ambao wanasema sasa una account kutoka kwenye mataifa makubwa. Lakini walitengenezwa
Kabisa.
Kwao.
makwao pale.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unasikia oh, La Masia imemtengeneza sijui nani sijui nani sijui nani ambao sasa hivi
Na ile Spain ni La Masia.
umeona ambao sasa hivi wanawika, lakini kumbe wametokea sehemu ambayo inakuja kusaidia taifa. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona Tanzania tuna hicho sio kituo chetu cha kunani
Yeah.
Kwa maelezo hayo ndugu zangu, maana yake si hatupo njiani kuelekea huko.
watoto kile. Mpaka sasa hivi
Kusema kweli,
Tukitazamana yani.
kufika kombe la dunia
Tukiacha hicho alichozungumza cha kupewa cha kuzungumza sana.
tuache kuongea
Tukiatazamana tu, tukiacha kuongea, tukitazamana kawaida tu, hatupo njiani
hapana, hapana, bado.
kuelekea kombe la dunia.
kuelekea kombe la dunia.
Bado.
Kwa nini bado sasa mjomba? Mbona bado?
Mimi ninapata shaka kidogo.
Kwa wachezaji hawa lakini.
Kwa sababu kama leo hii, na najua ndivyo itakuwa hivyo. Basically kama ikitokea kesho ikafanywa national call up, tunategemea kina Msuva, wale wale kina Himid Mao, kina vijana wale wa Azam, wa Yanga, wa Simba ambao wameonekana katika makala mbalimbali na wana uzoefu mkubwa. Lakini swali ni je, ni uzoefu wa kutufanya kushindana katika spirit ya kiwango cha Spania, cha Spaniards au Hispania au wa Hispania? Ni
Mimi nimependa cha kupewa, umeanza vizuri kwamba tukifanya call up leo tutakutana na watu wale wale. Na shauri pia kingine mjomba. Umeona walichofanya baadhi ya mataifa. Kwa mfano Misri. Kuna yule bwana mdogo alienda kufanya nini? Kukaa naye kisawasawa. Bwana sikiliza bwana. Chana na Friends bana. Njoo hapa. Kwa la nyongeza. Kwa sababu ukiangalia mataifa mengi sana.
Tuanze pia kufanya search ya huko nje.
Mataifa mengi sana DR Congo umeona walichokifanya.
Kuna wenzetu wako nje huko.
Kuna wachezaji wengi wameongezeka
Kuna
Yeah.
wakitokea.
wenzetu wako nje huko wameenda kutafuta maisha tu, watafute mapema tu. Na
Tuwatafute mapema.
Ndio.
kuna wengine ambao si wenzetu lakini wanaitamani nchi yetu. Maana hata sikiliza bana.
Wengi sana, wengi sana.
Kuunge bana huko.
Jomba.
Hapa karibuni kuna raia wa Afrika Magharibi wanacheza katika vilabu vya hapa nyumbani, zaidi ya watatu wamepewa uraia.
Iwe mbinu nyingine. Yaani kama tunataka tutumie kila mbinu.
Kwa hiyo hata huko nje wapo wengi tu ambao wangetamani, licha ya kwamba hawana nasaba yoyote kihistoria na Tanzania, lakini wangetamani kuchezea Tanzania au kuwa raia wa Tanzania kabisa.
Tutumie kila mbinu.
Kila mbinu.
Na wewe unatusikiliza, hebu niambie, nitakuwa nikisoma ujumbe wako leo. Tupo njiani kuelekea kombe la dunia kimaandalizi ukitutazama, Na ulivyofuatilia mechi 104 za kombe la dunia, ulichokiona kwenye Cape Verde, kina nani wale waliofungwa 7 wale na Ujerumani wale wote wale, tuambie ulivyoona wao.
Watu kama Cape Verde wanaibuka huko. Kalkao.
Mimi Exaudi na John
Na Kakao, si Karakao, wote wale.
Ngoja kama hujaiweka hiyo. Bwana ieleweke. Mjomba. Wewe tushachambua lakini ieleweke. Mimi naona Tanzania tutakuja kushangaza dunia kwenye kombe la dunia kama ambavyo imekuwa baadhi ya mataifa ikiwemo Cape Verde na wakina Kalkao walokula bao 7.
Najua ukishasema
Tanzania
tutakuja kushangaza.
kuna siku tutakuja kushangaza dunia.
Tuambie kimaandalizi, unatuona tukiwa mbioni kwenda kombe la dunia au tufanye nini tuwe karibuni? Maana
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini sana kwamba nje ya vilabu vilivyoko ligi kuu hapa Tanzania kuna wachezaji vijana wengi walioko katika vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu na mikoa yetu, hawajapata nafasi ya kuonekana katika TV au kutangazwa katika radio stations kubwa kama hivi na kuweza kutengeneza majina.
Hapa Tanzania sasa. Ndio. Nakubaliana na wewe. Hawajapata nafasi. Ni kweli.
Tukiwa na mipango inayohusisha utafutaji wa talanta hizi zilizofichika huko katika vijiji, mitaa na kata.
Thabiti. Mjomba, yani katika kushibisha hii mjomba, mimi nimecheza mpira.
Asante.
Yani katika kizazi ambacho mimi nimecheza nacho mpira, umeona kina Idi Nado sasa hivi wanatoka Reliant Lusajo hao. Sawa bwana, na wengineo. Lakini huwezi amini katika kile kizazi chetu wengi tuliishia ligi daraja la kwanza.
Shida ya Tanzania, shida ya sisi ya Tanzania pia ni akili yetu.
Leo hii umeona Kwa jiulize sasa wale niliocheza nao mimi wengi tulipotea wakatoka sijui watu wanne tu wangapi.
Kwa mfano wako wapi?
Sasa katika kundi hilo ambalo mlicheza wote
Umeshafikiria kwamba
Watu walikuwa balaa.
wakiwa na vipaji vya maana, hao watu.